Hapa nimefikaje?
Si nyumbani hapa?
Nyumbani.
Mm.
Nilichokiona kule ilikuwa ni macho yangu au ilikuwa ni
Ah, achana nayo bwana. Si unajua tena. Kwanza sogea. Sasa mbona ongea na mimi uko mbali?
niachane nayo?
Ongea na mimi watumia sana, natumia sauti mpaka majirani wanasikia.
Nimechoka.
Aniambie.
Mimi naambia kwa nilichokiona kule kilikuwa ni macho yangu au ilikuwa ni
Ah, bwana ukweli tu yule pia mwanamke mimi kanizingua kama unavyojua. Nimekutana naye njiani akanisimamisha, mkaka vipi mbona kama nakufananisha? Si unajua?
ya kuzingua.
Kanizingua maana mimi nilikuwa pale pale kwenyewe mimi nasema basi sijui.
Unanichiti,
Hamna. Siwezi kufanya hivyo. Si unajua?
unanichiti kweli,
Hamna, siwezi.
unanichiti
Kuna mimi nataka yani yule anakuzidi nini? Mtu mwenyewe yani anatembea nyuma mbele mbele nyuma, yani nilikuwa simuelewi. Yani wewe vipi? Mimi nikuchitue niende kwa hiyo.
wewe, unakuwa nizidi vingi mwanangu, kwangu unakosa nini kwa unanichiti?
Uko sana kwenda huko mbali. Mimi nikuchitue.
Mm.
Anakuzidi nini? Kwa mapozi gani?
Vingi vingi.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Hamna mwanamke Tanzania hii unafanya nini akuchitue. Hata siku moja.
Ambia kweli,
Mimi mwenyewe najua nikisema.
mimi najua wewe unanichiti.
Sasa hivi tu kukaa vile unasema na kitu ungekuwa naye ndani. Ungekufa.
Shashi nilikuwa nimeshasamehe.
Kweli. Umenisamehe kweli?
Mm.
Nataka unifanyie kitu nijue kwamba umenisamehe.
Hello. Amani, nakuomba mara moja. Mambo vipi? Najua nikikwambia hiki kitu nisipokuambia hiki kitu nitakuwa mwongo sana. Wewe ni mwanamke fulani mzuri ambaye sijawahi kukuona katika hii dunia ila na kupita huko. Yaani mwanamke fulani una sura ya malaika. Alafu ulivyokuwa unatembea ni kama twiga anaenda kunywa maji. Yaani umependeza. Nice, very nice. Mimi naitwa Brown. Wewe nani? Naitwa Brown Official. Unaweza ukaniita mzee wa ngijo ngijo.
Au sio?
Yeah.
Naitwa Anitha.
Mitaa hii sijai kukuona. Ni wapi unapatikana?
Pande za pili pale.
Umeelewa?
Ah, pande.
Ah, basi ni wakati mzuri. Unajua inawezekana maneno nataka kukwambia umeambiwa na watu wengi sana, lakini nyingine kwangu inaweza kaa ya utofauti kidogo.
Au
Yeah, na nisipokuambia basi nitakuwa nimeudhulumu moyo wako. Mimi nimekuona tu unapita hapo, ulinishtua kama wewe ukanifanya kama vile kanataka kuruka. Yaani kiujumla nimekupenda.
maneno
Hata kama unafanya
sasa maneno sasa mageni kwangu.
mimi nakwambia ukweli wa moyo wangu, kwa sababu sio mageni, lakini ya kwangu inaweza kuwa na utofauti au na ukweli wake ndani yake, kwa sababu mimi kwanza wewe ukiniangalia hapo uliza mtu yote mtaani naambia mzee kinya kinya, sijawahi kuwa na mwanamke wala kumwambia I love you, lakini wewe nimekwambia yule mwanamke kashushwa nini?
Usijali mambo gani?
Yaani ni wangu mwenyewe kwamba mimi nimeelewa, eh? Nataka to do something like me and you.
Samahani kaka. Ukiangalia sura hii unaona kama iko na type yangu. Kama hiyo.
Unataka kumaanisha kwamba mimi na wewe hatuendani?
Hatuendani.
Ah, nitakuwa nakosea dada yangu.
Anaeleweka mara.
Lakini mpaka kusimamisha hapa, na imani kabisa wewe ni mtu ambaye ni type yangu, unanifaa, you my future spouse.
Naomba nisikilize. Siku nyingine ukiona hii sura iogope. Ogopa kama unaogopa kitu cha polisi. Sio, unanielewa?
Unaweza ukaniachana mpaka simu, maana nahisi kama tumbo linanivuruga.
Namba yangu ya simu.
Au ndo ile msemo nataka kuniaminisha kwamba watoto wazuri siku zote ni matapeli. Mimi sitaki nikuite wewe kama Zakayo mtoza ushuru huko anatapeli mali za watu. Nataka kufanya wewe kama mtu fulani hivi Musa atoa wana wa Israeli kuwapeleka. Kwani mimi nataka nikufanye wewe umove, moyo wako upumue. Yaani una move from one place to another for searching mapenzi. Hapo vipi? Alafu mimi nikipata mtu kama wewe ghetto, mimi nitakuwa nakufanyia vitu fulani uje kufanyiwa ni amazing and surprise.
Hebu unajua nipotezea muda wangu, nimesimama nasikiliza utoto wako.
Basi mimi nakupenda, kiufupi tu mimi nakupenda.
Ni kwamba nina kazi nyingi za kufanya.
Nakupenda sana.
Sikupendi. Nasikia kufikiria, kuna sasa kuona leo. Sasa hizo hisia zako umezitolea wapi?
Basi kwa nini?
Kuniona leo tu tayari
Acha hii tuseme nimekuwa muongo. Naomba basi one day mimi nitakuchukua. Alafu tutaongea. Sawa. Kama kwa namba unipe.
siku ukiniona tena ndio siku nitakayokubali.
Basi. I love you more.
Wewe dogo. Kama kaa. Wewe mbona kama nakufananisha hivi?
Itakuwa ni mimi.
Kuna siku ulikuwa kama unanichola hivi, ulikuwa nyuma yangu nini unaniandafia.
Kweli.
Sasa labda kitu ulichokuwa unataka kwangu ulikuwa unanifuatilia
Ah,
sema kama mimi nimebaisha kabisa.
ah,
Hebu nielekeze kipi hasa kilikufanya unifuatilie?
kweli nilikufuatilia lakini
Ulitumwa.
yes.
Mwani uje umuue au aliyekutuma ni nani? Huyu. Jina hilo sio geni, sio kama nilishawahi kumkuta. Shukuru nitampata. Sasa nitampataje?
Kama kumpata kwa sasa hivi hayupo.
Kaenda wapi?
Kaenda zake huko anapigia biashara zake.
Uko chini. Sasa hivi wewe unatakiwa uungane na mimi. Unajua? Ili mimi nimpate huyo Shukuru kwa sababu mazingira yake yenyewe naona kabisa mazuri zangu mengi. Akitoka huko tu chini, fanya mazingira mimi nimuone au vipi?
Umeona? Sikia Yeye anafanya nyingine mpaka muue, maana akamfumania huko, sina demu wake.
Yule pale alifanya mimi ndo nilimfumania yeye na mke wangu. Yaani picha zake zenyewe zipo kwenye simu yangu, nataka nikuonyeshe mimi nikuonyeshe, lakini mazingira yake yenyewe kuchukua poa. Sema mimi nitajua jinsi ya kumpata. Cha kufanya sasa mimi nitakutafuta wewe akirudi hapo utakuja au vipi?
Naangalia sasa hapo una hata buku mnywe maji buku.
Ah, kwa sababu wewe ulitumwa afu na nini utakuja kunikinda kuniponda nini baridi buku lenyewe nitakupa ila nitakucheka.
Kaka nifanyie hiyo, yani bega bega na wewe.
Buku kwa leo uone. Bega kwa bega ushakuwa na mimi. Sasa mimi nitajua jinsi ya kufanya. Utafuta hapo na wewe hapo.
Sawa.
Dua basi.
Poa, kesho.
Poa.
Wewe dada, kuvutana minywele vipi? Kuvutana nguo
Wewe unatembea na mume wangu wewe.
kwa mume gani?
Kwa mume gani eh? Sasa tembea na mume za watu.
Subiri, kwa mwanaume gani?
Kwa mwanaume gani?
Yule alochoka choka, yule alokondeana kaji.
Huyo yule alichoka ndo nikampenda mwenzako, ndo nikadata huko.
Kwa natakaje? Sikia, kamuulize mama, kati yangu mimi na nani anampenda? Si unanielewa?
Hebu jiangalie kwanza, afu yani jiangalie kwanza juu mpaka chini. Wewe kupenda, ingekuwa unapenda singekuweka ndani.
Hebu subiri. Kuona nitisho kwa hizo nywele zako za kichwani au vipi?
Anahudumia huko. Wewe hapo umefika nini?
Sasa sikia, huyo mume wako jana nimeshinda naye ndani kwa taifa yako.
Mtu mwenyewe umekauka kama chipoti ya kusa mafuta. Yaani ushinda naye, atakuchezea, atakuacha, atarudi kwao. Kwao ndo kashatulia.
Hebu sikia. Hebu subiri kwanza. Kuna wanaume wangapi?
Na mwanaume mmoja tunayempenda basi.
Yaani yule alokondeana.
Yaani huyo huyo huyo.
Hebu niache tafadhali.
Yaani mume wangu.
Kia. Sitaki kugombana na wewe.
Jamani vipi tena eh? Mbona mnapigana?
Kwa mume
Vipi shida nini?
Samahani, hivi mbele nataka kuanza kutoka na mwanaume wako.
huyu hapa sasa ni mwanaume za watu.
Mwanaume mwenyewe ukimwangalia hana mbele wala nyuma.
Haeleweki.
Ah, sasa sio vizuri. Kwa nini mpigane?
Nikwambie kitu, ule mwanaume wako sio type zangu. Na type zangu.
Sote zako hata kuchukua wame za watu huko.
Sio unanielewa?
Ngojeni msigombane.
Watu ndio wame za watu.
Subirini basi.
Huyu hapa ndo yaani shobo nini?
Yaani wewe ndo kwa mwanamume wako.
Hebu subiri.
Kutoka na mume wangu.
Usimsikize sana mdada. Kwa hiyo kikubwa hapa mshauri.
Ehe.
Hapa hamna mwanaume wa peke yako. Yaani kama mwanaume wa peke yako ungemfunga kamba mguuni, umenielewa?
Basi sikilizeni yaishe jamani, sawa? Wanaume mbona kwa kibao jamani? Eh?
Huyu hapa mshauri mwenzako atafute mume wake.
Ah, basi yaishe basi.
Sawa bwana, naogopa
Pole kwa naenda.
Huenda mume wako ulikuwa mlizishi ndani. Na ndio maana kaamua kuchiti.
mwanangu.
Basi jamani basi.
Kaamua kutoka na mimi huko nyonyo.
Basi yaishe basi.
Mtu mwenyewe umekondeana.
Ah, basi yaishe.
Ah, wewe umenenepa.
Ah.
Hebu muangalie kwa mimi nimenenepa eh. Mimi nimenenepa mimi, hebu niangalie kwanza eh.
Nataka nifundishe adabu.
Unanionaje?
Basi. Tulieni bwana.
Nataka nifundishe adabu.
Acheni bwana, acheni. Juu mkienda kwenye kiti mnakamata. Sababu hamwezi kugombania mtu.
Nakamata nini?
Yaani mnagombania tu mwanaume. Ah, sio vizuri bwana.
Mume wa mtu sikiza kangu mume wa mtu.
Eh. Ah, basi yameisha.
Kwa siku ya leo nakuacha. Ila siku nyingine ukiniona.
Ah, sasa wewe nayo usijione mandonga.
Hapana.
Mimi nimekutetea tena hapa wewe.
Mimi nikuogope wewe, una nini kwanza? Una nini?
Ah, basi yaishe wewe basi
Ona nini? Ona nini?
Una nini?
jamani basi.
Una nini?
Wewe basi wewe kwani wewe ulikuwa unaenda hapo? Ulikuwa unaelekea hivi?
Wa nimetoka
Eh? Ulikuwa unaelekea huko? Basi twende hivi. Wewe twende huko. Achana naye. Basi yaishe tuondoke. Achana naye.
Dada, wewe unafanya unisahau tena.
Jamani, basi jamani,
Unanikumbuka au umenisahau? Hmm? Sisi nimekulipia vitu gengeni pale na mume wako hana hata hela. Au ushanisahau? Oh, yaani hebu njoo kwanza. Kesi siku ile mume wako nilikwambia nitakutafuta nilikuwa nimetoka shambani alafu nimekula nini?
Nimekuja kwa mume wangu.
Au sasa hivi. Labda nipate
Hivi heshima yake.
wako hapo naanza kuongea mazingira jamaa. Mazingira tunajua sisi wenyewe na mwenyewe tunajua.
Mume wangu
Mume wako wapi? Mume wako mwenyewe pale. Wewe unakuwa tena mwanaume ambaye hata heshima yako haijui ni shilingi ngapi.
yaani wewe unanipenda mimi sasa nilifanya kwamba nikaniheshimishe nyumbani na baadhi ya watu.
Kuna vitu huwa wanakosea. Anakupa heshima ya ndoa lakini ndani anakuvuruga. Sasa huyu mwanaume anaenda kuvaa suti. Mtoto mzuri umesuka rasta kama hiyo, lakini kichwani inakuwa mzigo badala ya kuwa furaha na kupendezesha.
Ndio huyo huyo mimi nishaanza.
Amna tena naye yule ni mwanaume suruali tu. Sio kila mwanaume anayevaa suruali basi ni doni. Sisi wanaume tumevaa pesa lakini wao yapo. Kwa hata leo nataka nikufurahishe moyo wako, nataka nikufanye wewe mwanamke fulani malkia, umepanda punda wa mwanapunda. Nataka nikufanye wewe mtu special. Yaani uione dunia ni mahali salama kama nilivyokuambia.
Nakusikiliza.
Basi.
Mzima. Unaitwa nani? Nani? Ni Dani. Salimia baba.
Mademu nzuri sana. Yeah.
Eh, mke wangu.
Yaani nitakupeleka Ujerumani.
Wewe.
Oh, tulia kwanza.
Wa jamaa ujue.
Mbona kulamia mademu watu wewe?
Kwa mke wangu nishakwambia tokea siku ujue nilikwambia ujue.
Nilikwambia tafuta pesa bro. Hawa watoto wazuri ni maua tena ya waridi yenye harufu na manukato mazuri kama wimbo wa Suleimani.
Ah?
Unasikia? Kwa hiyo tafuta hela. Watoto wataka kutunzwa. Angalia rasta hii. Unaishi naye, unajua aliyemgharamia ni nani?
Sasa mimi ndo nimetoa hela ujue kwenda saluni ujue.
Umetoa hela bro, hata chumba unachoishi mimi ndo nakilipia kodi kama kitu kijui.
Ndio. Mke wangu tumeongea nini nyumbani?
Alafu
Si aliisha mke wangu.
Hebu sikiliza kwanza. Huyu unayemwona hapa, huyu hapa. Yaani unayemwona hapa huyu ndio mimi mtoto wake. Ndio ninayempenda.
Ni masikio yangu au unaniektia?
hujaelewa
Masikio yako hujaelewa nini?
bro, vipi unakuja tu unaharibu starehe za watu?
Nimekuoa ndoa kabisa au kwa sababu tu nimesahau pete. Kwanza pete. Hey, mama wewe.
Wewe bro, huyu hapa mtu wako.
Sikiliza nikwambie kwanza unizishi kitandani.
Baby, anatupotezea muda. Unampenda mume wako, unanipenda mimi.
Kitandani wewe ni buku. Yaani huna show yoyote. Imani ukaenda kwa baba wangu mtunza roho yangu.
Full stop. Unanipenda mmeo, unampenda huyo kikaragosi.
Napenda huyo hapa.
Pia biashara na tuweze tukatafute sehemu nyingine tule lunch.
Au sio? Wa jamaa, oya.
Tafuta hela.
Baba li. Ndio nimekuja kuamini kwamba mapenzi pesa. Kwa mama kuondoka na mchizi kwa sababu mimi mchizi sina. Na nimemwoa kabisa ndoa kabisa mbele ya mchungaji. Ila poa, hamna shida.